Tulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu na uweza wako wa ajabu. Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo tena na ya baraka. Uhimidiwe kwa kuwa umesema na mioyo yetu. Wewe ni Mungu unayelituma neno lako nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Baba, ninaomba ukapate kusema na kanisa lako tena kwa pumzi ya neno lako katika juma hili. Kila neno baya ambalo watoto wako wametamkiwa na kila kusudi la uharibifu katika maisha ya watu wako, Baba, tunavunja hayo manguvu yote ya giza na mauti, magonjwa yaliyopo katika miili ya watoto wako. Kila mgonjwa aliyeko hapa, magonjwa wa mgonjwa aliyeko majumbani na mahospitalini, ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Umeapa kwa kinywa cha nabii Yeremia ukasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Nimeomba e Mungu, waponye watoto wako. Ninaliombea juma hili kwa ajili ya wafanyabiashara, wape neema ya kufanya biashara ya faida. Kwa ajili ya wakulima na wafanyakazi, waonekanie katika kazi za mikono yao. Kwa ajili ya wale watu ambao wamepitia mapito magumu, wengine wana kesi mahakamani. Wiki hii, siku hii ya Jumatatu, ninaiombea zamu hii e Bwana. Wengine wamesubmit tenda mbalimbali, wengine wanasubiria malipo yao, na Mungu wa majeshi ukafungue malango wakalipwe kwa wakati, na ukamsaidia huyu ambaye ana interviews mbalimbali, interview za ubalozini, interview makazini. Mungu ukawaonekanie, ukawapiganie na kuwatia nguvu. Usikie maombi ya watoto wako. Wale wenye kesi mahakamani uwatetee e Bwana, maana wewe ni mteteaji wetu na wewe uhai. Nazifunika mahakama zote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umesema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyoosha mkono wake kwenye upotevu. Kwa hiyo e Mungu, ninakuomba uwabariki, wapiganie hata wale ambao wako mahabusu, wamewekwa kwenye vifungo kwa dhuluma, Baba ukawatetee. Na hata ikiwa wametenda dhambi stahilio mauti, urehemu e Bwana na kusamehe uovu wa watu wako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, na mimi ninakusihi ukapate kuwatetea watoto wako na kuwashindia. Asubuhi ya leo ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka zetu e Bwana, uzitume zikaifanye kazi yetu, kazi yako, na utubariki sasa na daima, na uaminifu wako ukae pamoja nasi. Baba, ninakusihi utubarikie sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni. Na hiyo damu ya Yesu Kristo ikitufunika mchana huu wa leo, utubariki katika kazi zetu zote, tukauone mkono wako. Tubariki sasa na milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi.